Anaupokea ufalme kutoka kwa waabudu miungu.
Yes.
Maana hao hawakuvunja nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Twende. Ema, anza kuweka budget ya Biblia kama hii. Twende.
Naye Danieli akakaa kwa mfalme.
Naye Danieli, huyu Koreshi ni Mwajemi. Uajemi ilikuwa ni tuseme ni tawala fulani iliyojiwekeza. Kama sisi tujiwekeze, tumekubaliana tukitoa sadaka tuzipeleke moja kwa moja, tuzipeleke tuseme tuzipeleke kwa mkuu wa wilaya kale. Hii ni sheria isiyotanguka maisha yote, tukapiga na muhuri wa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata atakaye kuja atafuata nini? Kwa hiyo huyu anasema Koreshi Mwajemi, ila Koreshi sio yule Mwajemi aliyekuwa ana vita. Huyu ni Mwajemi aliyeokoka, alikuwa na hofu ya Mungu pamoja na kutokea kwenye ukoo wa nini? Wa watu waabuduo sanamu.
Wa Wajemi.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, twende. Ndio nanikimbia.
Naye Danieli akakaa kwa mfalme akipewa heshima nyingi kuliko rafiki zake wote.
Danieli kwa sababu alipewa heshima, kwa sababu yeye alikuwa akimwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliye hai. Na siku zote mtu akiwekeza kwa Mungu aliye hai ataheshimika mahali popote.
Amen.
Utaheshimiwa, yani itakulazimisha. Itasema hapana, mama yetu mtumishi Mama Eliza lazima apewe heshima, hata kama siposema ni heshimuni.
Yes.
Ile nguvu ya kumwabudu Mungu aliye hai atasababisha.
Amen. Amen.
Mwajemi anamkaribisha nani?
Danieli.
Danieli nyumbani mwake. Anachokula Koreshi na Danieli anafanyaje?
Anakula.
Twende.
Basi watu wa Babeli walikuwa na sanamu iliyoitwa Beli, ambayo kila siku iligharimiwa pishi 12 za unga safi.
Basi watu wa Babeli walikuwa na sanamu iliyoitwa Beli, ambayo kila siku iligharimiwa Unaona. Tosha. Niseme utaenda uisome. Kama wewe ni msomaji Biblia, nenda kaisome. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia nitaifupisha kule. Hii madhabahu ya Mungu asiyeona ilitengenezwa makusudi na ikatiwa nini? Hofu, yani ikatiwa kibali cha kila mtu aogope. Yani mfalme amevaa nini? Amevaa crown, ile kofia, ana mamlaka ya muhuri kwenye pete yake, akigonga hivi mtu asipite pale, hapiti. Lakini kwa sababu ya hii madhabahu imepewa, imenyunyiziwa uvumba, imenyunyizia uvumba. Mungu akubariki sana. Imenyunyiziwa nini? Uvumba. Imetiwa hofu mpaka mfalme anaenda. Ukisoma ukiendelea, mfalme anatoa na yeye mapishi 12. Milo hiyo sio michezo. Ukisoma wanachinja ng'ombe, wanachinja kondoo wa kutosha, wanaenda kuweka mezani yule Mungu Beli aweze kufanyaje? Aweze kula. Lazima tuchomoke kwa huyu Mungu atutiae hasara. Madhabahu nimeichukia sana kwa sababu bajeti nyingi kubwa sana nimezisikia zinaenda kwenye nini? Kujenga makaburi. Huyo ndio Mungu Beli wa sasa, maana ndio mwenye hofu, hakuna kingine. Leo hii tukiwa na vikao vya harusi tunaweza tusiende, na tukitoa uzuru tutasikiwa, lakini kwenye kikao cha kujengea kaburi la babu kisababu usipoenda utatengwa. Ndio Mungu aliyekuwa kule Babeli amenyunyizwa nguvu. Mfalme anakuja na yeye anaanguka kwa huyo Mungu. Anasema huyu Mungu kila siku anakula milo 12 iliyotofautisha, kama ni ng'ombe, ng'ombe 12, kama ni kondoo 12, kila mnyama, kuku 12. Kumbe ni mtu, ni watu wamekaa wakatengeneza kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako, moyo wako yatiwe nini? Nuru.
Akili yako iamke. Sema amka akili yangu.
Amka akili yangu.
Toka kwenye ujinga.
Toka kwenye ujinga.
Toka kwenye uzito.
Toka kwenye uzito.
Akili yangu amka.
Akili yangu amka.
Amka usiku na mchana.
Amka usiku na mchana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Nikafuatwa na mtu. Nikafuatwa na mtu. Nikafuatwa na mtu. Nikafuatwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichanganye voice, sauti zinakuwa juu. Tumia moja. Izime uanze upya. Izimeni kabisa. Chomweni adapter. Kichanganya tu voice inakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ananiambiaje sionekani kwa sababu budget ya kujenga makaburi imekuwa nyingi. Tunamaliza hili tunapigiwa kule. Nikasema basi kwa kuwa hukukubali kuzaliwa kabisa na madhabahu, ningeanza na wewe kukuchapa fimbo hata 20 za kichwa. Ningekuchapa, halafu kama utakufa nitasema tulikuwa tukimwombea mapepo, maana hapa tuna kibali kwamba mapepo yanaweza akaamka halafu mtu akajigonga akafa, kibali kikatutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema huyu ni mjinga wa wajinga wa wajinga wa wajinga. Yaani ni kutoka hero ameenda mpaka zero. Mtu anakupa budget, sionekani kanisani. Sionekani kanisani. Sionekani kanisani. Ushenzi. Kuvunja madhabahu. Kuvunja madhabahu. Achana nao kwanza. Kuvunja madhabahu, yacheni kabisa kwanza. Kuvunja madhabahu. Madhabahu ni mbaya, zinatufanya kuwa watumwa. Umehangaika ili uweze kuleta maendeleo, madhabahu ya kaburi za kinini, za kimila zinatafuna. Naona ni swala la kawaida. Mfalme akaingia na yeye kwanza kufanya vitu kama hivyo. Danieli akiwa malangoni pa mfalme Koreshi, yeye anaamua no, ijapokuwa na mshahara mkubwa kuzidi mpaka hata wengine, siwezi kupeleka. Kama kutakuwa na budget ya kujengea, mimi nitawauliza babu yenu alikuwa na watoto wangapi? Watano. Wangapi hawajasoma? Wako 6. Waambie hiyo budget ya kujengea kaburi inaiwekeza kwa watoto. Acha kutengeneza eti niwe.